Haya,
Sasa huyu mtoto
ngoja ngoja, sawa.
sasa huyu mtoto alikuwa ameenda Chimang'eti kuoleka huko, alikaa huko miezi 2. Sasa alikuja hapa mwezi wa nne. Sasa mimi nyumba yangu ilikuwa ndogo, nilikuwa na bwana yangu, ilikuwa ndogo. Sasa nilimwambia niko na kazi kwa madamu Lea, utafanya kazi? Mtoto mbu yeye. Nilimwambia Lea ndio huyu, nataka umleleenga mtoto. Sasa mtoto alikubali. Kidogo mtoto ametoroka. Niliuliza mtoto, uko na mimba? Mtoto alinikataa. Uko na mimba? Mtoto alinikataa. Mara tatu nilimtumia wenzangu, walimuuliza, mtoto alikataa. Sasa niliambia mtoto nataka nikupeleke kwa uchombani wangu, ikaa hapa sitaki. Sasa huyo mtoto tena anatoka kwangu anaenda kuoleka kwa Mchiti. Mchiti aliniambia huyo Vero ako na mimba. Nasema Vero alikataa mbo alikataa shombo ako na mimba. Ambu Vero ako na mimba miezi hata 5. Nasema sawa. Sasa tena alirudi hapa. Nasema hapa sitaki kukaa hapa. Ikiwa unaenda kwa huyu kwa huyu kwa huyu kwa huyu unaniletea maneno. Mtoto nilitoka hapa na yeye nilimpeleka kwetu ndio ukaa hapa. Sasa niliambia semeji yangu muulize kwa ako na mimba. Semeji yangu aliniambia kwa simu ambu Vero ako na mimba miezi 5. Alikaa huko karibu wiki 2. Kidogo semeji wangu ananipigia simu mbu Vero ameenda kwake Ingolomosio, na asiende sawa. Anakaa huko karibu mwezi mmoja. Vero wamekosana na bwana yake, tena anarudi, alirudi hapa Jumapili. Sasa niliniuliza nitupe huyu mtoto. Sasa niliambia Vero, sasa wakaa ike mimba ilikuwa kubwa sana, kaa lakini nyumba yangu ni ndogo, wache nichukue nyumba ike nilikuwa na makuku, nilipianga nyumba makuku, ndilala hapa na makuku yangu yikaa hapa. Vero alikaanga kwa nyumba, nililipa nyumba. Tena Vero bwana yake huyu wa Ingolomos alikuja hapa, mimi sikukua, nilikuwa nimeenda matanga huko Sango mfyalo cha wa bwana wangu alikuwa amekufa huko Sango. Nikuja hapa Vero niambia huyo bwana tena alikuja hapa, na senda alikuja afanye nini? Ambapo alikuja hapa Asa hivyo tu. So, asubuhi mapema Vero naenda kwa kliniki na senda sawa, enda Vero alienda hivyo, aliwacha manguo yake alienda tena, anaenda huko anakaa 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 na senda sawa sike na ananipigia simu ari nakuja jioni na huyu bwana wangu, nasema nakuja jioni mfanye nini? Mbo mama mi narudi huko nami nitinyonge na senda sawa. Sasa saa 9 huyu bwana alikuja hapa saa 9 ya jioni. Vero alipanga manguo yote yake alienda mpaka na kitambulisho. Vero aliniomba manguo yake yote mpaka na kitambulisho alienda. Na senta enda manuka huko, mimi sikutaki. Nilitoka hapo kwa nyumba ya kwanza hii maneno ya Vero, nachukua hiyo nyumba ingine, sitaki ana akuja. Vero amekaa huko wiki 2. Semeji yangu ananipigia simu ari Vero anakuja, mbona mimi sikukuwa mimi naenda matanga kwa kina Vero, hana mtangani. Basi kidogo Sameji ananipigia simu, Sameji ananipigia simu Vero ako kwa maternity.
Fupisha, fupisha.
Na sindi sawa, wacha akuje asae. Vero nilitoka hapa naenda huko kwa hospitali kwa maternity. Nafika huko Vero pato. Tena nilirudi, daktari aliniambia enda upikie kwa huyu mtoto chakula. Nilirudi nipike chakula tena, narudi huko napata Vero amezaa. Nilipigia bwana yake Vero amezaa, aliniambia nifanyaje? Nilinyamaza tu, hata wenzako walikuwa nifanyaje? Nilinyamaza, napigia na kufyala nyene, aliniambia sahi sahi nakuja, sahi nakuja, mpaka sahi akuje. Nilitoka huko na Vero, sasa nitupe huyu mtoto na ana mama yake. Nilikuja mpaka hapa na Vero, nilichukua nyumba ingine, ndita Vero kaa hapa na mtoto iki yangu hii ne napikanga mandazi asubuhi, vitu viko utakaa hapo, wache nikuchukulia nyumba ingine. Toto niliongea na mchiti, nilichukua nyumba, mtoto anakaanga hapa.
Mtoto nilimwambia una mwelekeo kwa yote yote, nataka ukapa upone, mtoto hatafikisha miezi 4, alafu nikutafutie kazi uende kwa huyu mtoto ana nyuma na mbele. Bwana yake alikataa wa kwanza. Vero aliniambia, "Mama, mimi kazi imenishinda." Aliniambia hivyo, "Mimi kazi imenishinda na siendi kuenda kuoleka na kuoleka hiyo, kandi utapata mimba ingine na huyu mtoto utamnunulia shamba kani." Aliniambia, "Mama, sasa mimi nitafanya kitu, mimi kuoleka ina kazi imenishinda." Nilinyamaza tu.
Na kijana wa baba ya mtoto anaitwaje? Baba ya mtoto.
Baba ya huyu mtoto alikuwa ameoleka Chemang'eti, anaitwanga Yakobo. Lakini jene tarehe 26 nilimpata hapo kwa stage, nilimwambia, aliniambia Vero alitoka kwa mimi, alienda kwa chomba yangu, tena anatoka kwa chomba yangu, anaenda kwa mfyala wangu. Sitaki Vero apeleke mali ingine mtoto, aliniambia hivyo.
Kivipi kwenda kumjomba na mfiala ili kivipi yani?
Ani kuoleka.
Alikuwa anaoleka mjomba.
E, kwa mchomba yake tena kwa mfyala yake. Nilipiga simu tena yukwao Butsotso Musende Chisiro. Msiani wavo aliniambia Vero iyo hata Vero ameoleka mara saba mara tisa akaingi kwa nyumba.
Okay. Na wewe uhusiano wako na Vero?
Vero mama yake alipotea, Vero alikuwa hivi. Ni mama yake alikuwa amesaa, ni bwana yake alimpikanga sana. Sasa Vero mimi nilea Vero, huyo mama yake ni sister yangu. Sasa nilikuwa nitupe huyu mtoto nitupe tena huyu.
Oh. Mama ya Vero na wewe ni sisters.
Eh, sisters.
Okay.
Mm. Iko Vero ya balimuache kama hivi. Nilikaanga kwa malandi na watoto wote wanane.
Sawa. Sawa. Na wewe uko na umri, rudi majina yako alafu umri wako.
Vero majina yangu.
E, na miaka zako.
Mi naitwa Esther Kadogo, niko na 30.